Mungu akasema kwamba naacha Eli na naenda kushitafutia Rama katika nyumba ya mwanamke tasa ambaye anaitwa Ana. Ninakwenda kushitafutia mtu kuhani atakayepanda kwenda Shilo kwenda kumgomboa Eli. Eli wakati banamleta Samueli, Eli hakujua kama banaleta mtu mwenye anakuja kumgombola. Kama angejuaka kama anakuja kumgombola, hangekubali Samueli abaki katika hekalu, angemfukuzaka. Lakini kwa sababu hakujua kama mpango wa Mungu ulikuwa ni kufanya tasa atoke Rama kupanda Shilo kwenda kuomba Mungu ili Mungu afanye muujiza na kukamata mtu, kumkamata mwana, kumpa mwana tasa ili atakapokomaa aje kumgomboa Eli katika kazi tatu. Alikuwa nani? Alikuwa kuhani, alikuwa mwamuzi na alikuwa nabii. Na huyu akapanda kwenda kumgomboa. Na Eli hakujua kabisa, lakini yeye alikuwa na experience mwile kazi ya ukuhani, unabii na uamuzi. Na ndio maana wakati Samuel Mungu anamuita, Samuel hakukuwa na experience mwile domain. Wakati anamuita, anamwambia, anamkimbia kwa shefu yake, anamwambia unaniita? Expert mwile matière, anamwambia sema hapana, rudi uende ukalale. Anamuita tena tena, anamkimbilia, anamwambia umeniita, uende lala. Sasa yeye ndani yake akajua kama mwenye hekalu ndiye yuko anamuita. Akamwambia sasa wewe wakati utakaposikia tena sema Bwana, mimi mtumishi wako niko hapa. Alipoitwa akasema, Mungu akaweka maneno mazito katika masikio ya Samueli. Biblia inasema akasema kwamba na sikio litakalosikia maneno ambayo nitakayoifanyia Israeli itashangaa. Hilo sikio litashangaa. Ilikuwa ni maneno gani ambayo itakuja kushangaza Israeli? Na nini itakayoshangaza taifa la Israeli? Biblia inasema kwamba Mungu akazukisha Mfilistini. Kuna watu ambao wanaingia katika maisha yetu kwa kusudi la Mungu ili wapate kutuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumechoka. Kuna watu ambao Mungu anaweza kuwainua, taifa fulani, kabila fulani, mtu fulani, Mungu anaweza kumuinua ili aje akufanye nini? Akuumize. Kwa mapenzi ya Mungu. Mungu anaruhusu bakwe bakuumize ili aitimize mapenzi yake. Na Mungu akainua Mfilistini. Huyo Mfilistini, hii ni habari ndefu sana. Huyo Mfilistini alipiga Israeli. Biblia inasema alipopanda na kupigana naye, siku ya kwanza kaua 4000 hommes, batu 4000. Bakasema hapana, kisi wametuua 4000, turudie twende tulete sanduku ya agano, twende Shilo na tupandishe katika kambi la vita, tupandishe sanduku. Bakaenda Shilo bakakamata sanduku. Yefuni na Fineasi wakapanda, kwa sababu hakuna mtu mwenye alikuwa na uwezo ya kugusa sanduku. Bakapanda. Na walipofika katika kambi la vita, Biblia inasema wakashangilia sana. Israeli na wazee bakashangilia kwa sababu sasa Mungu ameingia katika kambi. Hawa maadui waliposikia kama Israeli inashangilia, wakasema tumekufa, kwa sababu sasa tumekwenda kuanguka katika mikono ya hawa Waisraeli, kwa sababu hiyo miungu yao yenye nguvu tayari imeingia katika shamba la vita. Kumbe enyi wanaume wa Filistini, mjitie nguvu na mjitie hodari. Soma sana, kuimpacteni zawadi za Mungu. Kwa wanaume waliimpacta kai dunia wakaitetemesha. Fasi mwamini ona mwanaume ambaye anaitwa Yesu Kristo alikuwa na 33 ans. Anatwaliwa na makafiri, wanampeleka kwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu anampeleka kwa gouverneur. Gouverneur naye anasema mpeleke kwa president. Sasa alifika kwa president Herod. Kwanza hakukuwa Mwisraeli, alikuwa Mrumi. Huyo ile neno inanipaka moyo sana. Nasema mwenye anaamini Yesu Kristo apasha tempate. President akamwambia mbele ya rais. Rais anamwambia Kama niko na mamlaka ya kukuacha na kukufunga. Sikia mwanaume mwenye anajiamini, mwenye ko rempli na Saint-Esprit. Akamwambia hivi, hauwezi kunifungua kama baba hakukupa ruhusa. Donc yeye haikukuwa kusema bamwambie aseme mimi naweza kukuachilia, mimi naweza kukufunga. Yeye alikuwa anajua misio yake na alijua kama yeye anapaswa tu mfunga, na wala yeye hana mamlaka kumfungua juu haiko yeye ndio alikuwa kumfungisha. Mwenye alimfungishaka ni baba yake, na mwenye anaweza tena kumfungua tu ni nani? Ni baba yake. Alimfunga kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa. Sasa nani mtu mwenye atakuya leo ka Herode aseme koko kafungule na yeye alifungiwa katika umilele wa zamani? Kamwambia hawezi, kama amweke baba. Akose baba ndio ashanje avi yake, ashanje plan yake, ageuze mpango wake, akupe wewe ruhusa, wewe president unifungue. Mimi nasoma pale, mimi nasema oh, na baba, oh, na jeune garçon mwenye alikuwa anajiamini. Kujazwa. Kujazwa, nikasema kujazwa, kukuwa rempli. Nini naweza kujaza? Kujaza. Nasema kujaza, mami, na machungu si zinajaziwaka. Mafi zinajaziwaka. Mtu anaweza jazwa. Si wote hapa wakatukontrole. Kila mtu anajazwa hapa. Na kila mtu anajazwa na modele yake. Nini ndio inaweza jaza mtu? Mie nikasema hivi kwangu mie gisi Roho Mtakatifu alinionyesha gisi ya kujazwa. Mtu anaweza kujazwa na roho, uwezo fulani ama mamlaka fulani ambazo mtu mwenyewe hauzikontrole. Haujua kwenye zinatoka hizo roho ama mamlaka ama uwezo huyo kwenye natoka, lakini inaingia katika maisha yako na inaanza kukutembeza jinsi yo inataka. Unaanza ona tu nakwambia sasa tembea, na unatembea. Watu watakuona sasa, huyu ushakuwa wae, ushakuwa wae, simama, na unasimama. Sasa ile haijulikani ni roho, ni mamlaka, ni uwezo fulani ambayo iko zaidi yako wewe, na baadaye inakuja kuingia katika maisha yako na inaanza kukupeleka jinsi hiyo inataka. Leo utaenda Rutshuru, unaenda Rutshuru. Leo hautatoka mnyumba, unatokea mnyumba. Leo hautakula na hautakula. Nani alikuambia na chakula iko? Wewe ushaiona ile mamlaka yenye nakwambia vile. Na hiyo mamlaka, hizo roho ziko roho tofauti. Hapana tu Roho Mtakatifu ndiye kuna mamlaka ya kujaza. Roho zote, uwezo wote na mamlaka yote ina mamlaka ya kufanya nini? Ya kujaza mtu. Mtu ni nyama, lakini roho hazina nyama. Na kama roho hazina nyama, ili zifunue asili zake, zinabidi zitumie nyama yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, shetani ni roho. Ili Mungu ajulikane kama Yesu Kristo anafanya kazi na kanisa, ili shetani ajulikane kama naye alishajinfiltre mu kanisa, anatutumia si. Hatuwezi kuvumbula shetani kama kutumia mwili yangu, hakutumia macho yangu, hakutumia mikono yangu, hakutumia matendo yangu. Inabidi anivale, akishakuya kunijaza, sasa ninakwenda kumfunua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kujazwa na roho mbalimbali, na hizo roho zinaweza fanya kazi na sie bafie na bagarso. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu garso hapa anajua kama anajazwa na nini. Kila mtu fia hapa anajua kama anajazwa na nini. Na kuna wale ambao waliojazwa mbele yenu. Kwa wengine walijazwa kabisa. Kuna mtu wa kwanza aliyejazwa na roho ni Loti. Loti ni mtoto wa ndugu yake na Abrahamu. Akajazwa na roho. Na hiyo roho ilikuwa inaitwa nini? Roho ya ulevi. Roho ya ulevi. Naye akaimpacte, Tisha mpaka leo tunamzungumzia juu ya nini? Ya resulta ile pombe yake. Loti alipotoka Sodomo na Gomora na kaenda katika nchi ya milima, Biblia inasema alipopanda mizabibu, na alipopanda mizabibu ikakomaa, akaselebre. Kasema ngoja mimi nijikunyie Bwana. Na yeye alikuwa hana bibi, alikuwa célibataire. Bibi alikuwa ishabakia nyuma, nguzo ya chumvi. Yeye na bafie yake mbili bakaselebre. Lakini bafie bakajazwa na roho ya uzinifu. Sinao ni mjazo. Yote zote ni mijazo, ni roho tu zinajaza watu. Baba akajazwa na roho ya ulevi, bafie bakajazwa na roho ya uzinifu. Wakati baba iko nakunywa, bafie biko wanamuobserve. Baba akunywe leo ni mie. Mkubwa akasema mie leo natembea na baba yangu. Haiko roho zile. Nani mtu mzima anaweza pangia baba yake kutembea naye? Isipokuwa roho chafu, isipokuwa uwezo fulani, mamlaka fulani yenye wewe unashindwa kukontrole, ikamate nafsi yako. Ikishakamata nafsi yako, unafanya maamuzi ya nini? Ya kinyama. Biblia inasema huyu dada wa kwanza akabeba mimba. Mimba ya nani? Ya baba yake. Baba akashinda kujikontrole, alikuwa na nini? Anajazwa na mvinyo. Mvinyo anajazaka. Mimi maisha yangu si kunywa pombe. Nishakunywa pombe limoya na niko mu 4e primaire. 4e primaire. Siona ningali mdogo. Dada yangu mwevi ananibeba tu na hayaokoka. Na dada yangu mwingine naye anazala, kisha wanasema leo Louise natakunywa kupombe. Nyumba ya kipastiri. Wakanipa chupa ya kwanza. Niko nasikia uchungu, mimi nasema mbona hivi sivijue. Wakanipa chupa ya pili nikaipenda, nikaifurahia. Mtoto mdogo wa primaire. Nikaanza sikunywa, basi mimi najua madhara ya pombe. Sikujua madhara ya pombe. Kisha nikajiangukia, nikajazwa. Hey, hapa tumeimba imba hapa. Bwana lele, tunatafuta nini? Ujazo. Wakati tuko tunaimba, tunaomba Baba, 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 tunataka roho fulani, mamlaka fulani, uwezo fulani yenye hatujui kwenye inakuwaka na kwenye inabakiaka na kwenye ikalaka na kwenye inatokaka, ikuya itufanye nini? Itujaze, itukone tena uwezo wake. Na mimi nikajazwa. Baba yangu na mama yangu wakaenda sema, sasa nikwambie, fie wako mkubwa mpatia mtoto mdogo wako pombe. Si ile maperiode tulikuwa tunakuwa baptize. Mimi ni batiza kaniko mu 3e primaire. Ilikuwa nyumba kanisa iko mnyumba. Kesho busubuhi sasa mimi nalamuka, mimi najiuliza kulikuwa nini? Si ya kunywa pombe, na tangu ile siku si ya kunywa pombe na sitakunywa tena juu muda umepita. Hakuna wakati. Tumejazwa na roho, hatuwezi jazwa tena na kileo. Asubuhi baba yangu akafanya kikao kikubwa, akanikalisha, akasema kulikuwa nini? Nikasema mimi sijui. Na mimi nilikuwa sijui. Njoo bakaanza fasiri, si ilikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi. Uliemie bende banitenge mkanisa, bakaenda tenga grand sœur. Baraza ikaamua kumtenga yeye kwa sababu mimi nilifanya kitu kenye sifanya nini? Sikijui. Lakini mwalikiniingiza ndani ni nani? Ni grand sœur. Yeye njoo kukanisa tena sepeza. Sepeza baba bafanyake mzaa. Bakamtenga yeye. Kuna roho ambazo zinaweza kukamata mtu na zinamjaza kufanya dunia ikushangae. Unaweza kuitetemesha dunia na ulevi. Unaweza tetemesha dunia na uzinifu kama watoto wa Nuhu, wa Loti. Si hapo walitetemesha dunia. Mtu atembee na baba yake. Si ameitingisa dunia. Mpaka leo tuko tunawaeleza hapa kwa madhabahu. Kuna roho ingine. Kuna roho za uuaji. Ba jeune garçon na ba jeune fille mingi ni bauaji. Na biko mkanisa. Banaua sana. Sana. Na baraza haitajua kama waliua.
Na wananyamaza kimya na wanaendelesha imba na ni wauaji. Bafie, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakutana sana na nyie. Si vile bafie? Sie na nyie tuko marafiki. Tunakutana naka kwa extension. Na wakati tunakutana kule, wakati tutakuwa na muda kuzungumza, utakutana mu 90. 30 bauaji. Banaua. Peut-être si ajuaka ba garçon juste sikutanake sana na ba garçon. Juu bale bafie juu baende bauwe, banafanyaka complot na ba garçon njo wanaenda uwa. Bauaji. Kaini akamuua Abeli. Hakukukuwa mtu kwa sababu dunia ilikuwa utupu bado. Dunia ilikuwa vide. Balikuwa batu ine mudunia. Ine. Baba, mama na watoto mbili. Kwa sababu mtoto wa tatu alizaliwa kisha mtoto wa pili kukufa, njo Seti akazaliwa. Yaani Faraja. Kwa sababu hangepewa jina la Faraja na hakuyakuwa kitu ambacho kimepita. Na alipomuua, alimuua kwa siri. Tena alimuua wapi? Shamba, kwenye baba na mama habiko. Lakini cha kushangaza, kwa sababu Mungu yupo fasi yote na hakuna nafasi ambapo tunaweza kumkimbilia Mungu. Hakuna nafasi ya kujifichika na hakuna nafasi ya kujifunika. Mungu akamuita. Akamuita Kaina, umefanya nini? Kaina hakumjibu kitu. Akamwambia swali la pili, ndugu yako iko wapi? Wakati alimwambia ndugu yako iko wapi, sikia roho, mtu mwenye iko rempli na roho ya uaji. Akamwambia mimi siko mchungaji wa nani? Wa ndugu yangu. Unajua kama unajazwa na roho chafu utakuwa mkosa adabu sana. Wewe uko na ua mtu, wewe uko na tosha mimba, utashindwa yeye kujibia tu chef de chorale. Utashindwa yeye kujibia baba yako na mama yako. Utashindwa yeye kujibia watu kisi unapenda. Wewe mwenye unaua mtu utashindwa yeye. Bafie, Bwana Yesu asifiwe. Na bagarson ambaye anasimamia kundi hili, hakuna faida ya kuwapeleka tu kimafundisho pasipokuwa na muda ya kirda kukuwa nasimulia nao. Wakati unakuwa nasimulia nao utasikia maneno wauaji, na wiko wanaimba wanatufanyia louange adoration, na ni wauaji, roho za uaji. Kuna wengine ambao wamejazwa na roho chafu, chuki na fitina. Kuna watu ambao kabisa roho zao ni za fitina na mauaji. Wameshindwa kuishi mzuri wao kwa wao. Unakutana watu ba jeune fille na ba jeune garçon, mule wanaishi pamoja hata mkanisa moja, wanakulaka meza moja, lakini hawapatani kwa sababu roho wamejazwa na roho ya fitina na mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hii yote roho chafu ni mingi sana. Roho chafu ziko mingi sana sana. Lakini sasa tutakwenda kuzungumza katika hizi roho zote. Kuko roho za kijamaa, kuko roho za kikabila, na watu wameingia nazo kwa madhabahu. Attention, roho za kijamaa. Mimi nahubiri hivi, natangaza nguvu ya Yesu, kumbe niko na kasekre yangu kenye niko nalalamikia yako. Hey. Garso moya alinitisha sana. Alikuwa na deni yangu 2 mois, na deni yangu. Nimemvumilia tu sa garçon, ni garçon, jeune garçon, ko tunayaje. Mais tunachuruza naye, yeye anabeba kwa Masisi. Anatwala vitu yetu, yeye anapeleka Masisi. 2 mois mimi namvumilia. Namwambia unipatie pesa, nipatie makuta, nipe. Kumbe naye alikamataka vitu akavipokeza mwingine. Ule mwingine alikuwa na mimba akazala morne, akakamata ile makuta akailipa kunani ku maternité na operation, basi franga zikapotea. Sasa ukiana Akaanza kujiuliza sasa atalipa ae. Juzi ananiletea makuta. Akishaniletea makuta, ananiletea $100 na mafra. Zote mimi nazikamata nazifichika. Kwenye mimi naziweka. Kwenye nilienda sikutana, mimi nakutana mafra, hakuna ile dola. Hii ni kawaida kwa wachuruzi, wao wanaposha nielewa. Ndio maana unakutanaga ka dolari kako mbio nakatia kwa mshele. Juu kisha kukatia kwa mshele hapa kabebe tena. Hakaruke tena. Unakafichika sasa. Iko sa banke ile tatu ile miseleti juu ikuwe nafunga zile roho za kuzibeba. Nikakutana haiko. Kuna baadhi kitu nilimwambia bwanangu, ba jeune garçon mingi biko mwi mchezo. Ile mchezo kwa sababu gani? Roho ya wavijana wengi wiko na pupa sana ya maisha. Nipate makuta na mie niowe kwa fulani. Na njoo alikwambia kama fulani njoo utaondoa wewe. Roho Mtakatifu alikuhakikishia kama fulani njoo utawaka. Na mie niko nendeni niowe kwa watu mafamilia yenye kuna majina. Nani alikwambia kama wewe njoo Mungu alikutayarisha kuwa jina katika jamaa yenu? Wewe uko unataka kwenda kupana haki yako, urithi wako. Wewe unataka kwenda kuipana hawa wake mnyumba ya kila mtu. Na hawa wake kila mtu. Nataka niowe pale fasi fulani. Nani alikuambia kama kule njoo utaoeaka? Nani? Mafamilia ziko na jina. Zenye zinajulikana Goma. Mungu hakusema kama utaoeaka mnyumba ya familia yenye kuna jina. Wewe njoo unabeba ile jina. Na kama wewe unabeba ile jina, jua uko na komba ya nguvu sana. Tunaingia kwa Yosefu. Kwa nini Yusufu alijaribiwa kiasi kikubwa hapo ambapo tumesoma? Yusufu alipata jaribu kubwa. Mimi naweza penda fie mwana garsomo aniambie juu ya nini Yusufu alipataka jaribu juu ya nini? Juu ya nini? Yusufu alikuwa mtoto wangapi? Wa 11. Kwanza ni juu hapa tuhesabu yake si mwanamke. Eske Yusufu alikuwa wa 11? Ni juu sheria Ancien Testament tutupa mbali, lakini Yusufu hakukuwa mtoto wa 11. Alikuwa mtoto wa ngapi? Hatujui. Si kulikuwa wadada, kulikuwa dada mule katikati. Mlikuwa mwanamke ambaye anaitwa Dina. Yusufu alikuwa mtoto wa 12 kwetu kwa hesabia yetu. Lakini mila na desturi alikuwa mtoto wa 11. Lakini sasa mnaweza kuniambia juu ya nini waache wa Rubeni, wa Simeoni, wa Lawi, wa Yuda, wa Gadi, Asher, Neftali, aba wote baachiwe, baachiwe, baachiwe. Huyu tu ndio bakuye bauzishe. Nani mwanajua kwa nini balimuzisha? Kwa nini apate mateso makubwa? Karibu dada. Useme tu pale sana. Sungali gisi unasemaka kurobine. Simama sema. Alijaribiwa, nyota yake ilikuwa kubwa, kubwa. Nani mwingine mwiko na neno kujibu kusema hapa? Nyota yake ilikuwa ya kabambi, nyota mliona kunyota. Na nyinyi mko na manyota? Mko na manyota? Ziko wapi? Tuambie zile manyota zile. Nasikia kuchumba maombi wanakuambia si shangazi yako alivaa nyota yako. Ile nyota inakuwa wapi? Ile nyota yenye bamuyomba banatiaka kuuchawi, ile nyota yenye washangazi wanaibaka. Lakini kabisa Mungu apewe sifa juu kila mtu anakuwa muyomba na kila mtu anakuwa shangazi. Juu hapa watu mbili washajaribiwa sana. Hapa watu mbili njoo wanaloga sana. Mtu akashindwa maisha yake, akashindwa kuisimamia na kushindana mzuri, shangazi anakuwa mlozi, muyomba anakuwa mlozi. Si vile? Ni juu ya nini huyu Yusufu? Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yusufu alikuwa anabeba utimilifu wa Mungu ndani yake. Mungu akasema na Abrahamu, ndapelekaka watoto yako Misri juu umenionea, umenizarau weye, umelala soko unatoa sadaka, Umeacha ndege zifike ziguse madhabahu yangu. Sasa mimi nakwambia Abrahamu, watoto yako watendaka miaka 400 katika utumwa. Sasa nani mwenye angefanya utimilifu wa maneno ya Mungu? Katika 12 akachagua Yusufu, Mungu souverain. Yeye peke akasema katika mzao wa Rakeli. Na kwa nini Mungu naye hakuchagulaka katika wale watoto wote wengine bayulu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hangeweza kuchagua katika mzao wa Bilha ama katika mzao wa Lea, ilibidi achague katika tumbo ya nani? Ya Rakeli, kwa sababu mila na desturi ndio zilimfanya Rakeli kuwa deuxième bureau. Lakini mapenzi ya Mungu na mke wa Yakobo wa kwanza ni nani? Ni Rakeli. Yeye ndio mwanamke wa kwanza alidotaka, na ndio mwanamke alipendaka, na akaenda kwa baba yake kumuomba, lakini mila na desturi zikamwambia hapana, hababebake mdogo kwenye kuko mkubwa. Kumbe tuko na mila na madesturi za wengine zinafanyaka, zinadeturnaka ile manyota yenu ile. Mimi siamini mnyota kabisa, naamini tu mapenzi ya Mungu kwangu, mapenzi ya Mungu, plan ya Mungu. Sasa mimi nazaliwa le 20 juin 1974, ile ile siku le 20 juin 1974 Mungu akatia plan yangu yote, na siku ndakufa sijue mimi nayo ilifuatanaka na le 20 juin. Siku ndakufaka mie mtu hata niuaka, hata bakanipiga masasi haiko njoo aliniua, hata bakaniempoisonner haiko njoo aliniua, hata magonjwa haiwezi niua kama nilikufa zamani. Lakini ni siku jo inakufaka ile, kama ledisi ikikufa, sasa wewe mwenye ulizaliwaka le 20 unafuata sasa ile ledisi yako, unashikurube kwa ile siku. Lakini mtu akufake siku njo inakufaka. Kwa nini Mungu akasema ya kwamba mwanamke wa kwanza wa Yakobo ni nani? Ni Rakeli. Akamfanya Yusufu aende kubeba utimilifu wa nini? Wa ahadi. Yusufu akakwenda. Najua kuko njia za Mungu anaweza kukuinukishia. Mungu akainukisha chuki muuzao na mpaka hadi kumuuzisha kwa Waismaeli. Waismaeli wakambeba sabu churuzi, wakambeba sandagara, wakaenda kumuuzisha kwa nani? Kwa Potifar. Bakamuuzisha sabu churuzi sakalanga. Bakambeba kwa Misri. Batoto ya Yakobo habiko njo balimpanaka kwa Potifar. Balimbeba kwanza kusoko ingine, na ile soko njo kambeba kusoko ingine. Na Biblia inasema huyu hatutakala pale kabisa na kusimulia sana maisha ya Yusufu. Lakini kwa sababu tuko hapa kuremplir, kukua rempli, ndio maana tutaruka maisha ya Yusufu na tunaenda kwa maisha ya Yakobo. Yusufu akakaa katika kiti cha juu, akatawala juu ya Misri. Akatawala juu ya Misri. Na alipotawala juu ya Misri, lile ambalo Mungu alilolisema na Abrahamu, iliomba lifanye nini? Livae mwili. Bandugu yake wakamkutana tena kwenye muzishaka. Walipofika huko akaambia, mwende mniletee baba yangu na mama yangu wakuye hapa. Kwa sababu yeye mama yake alikuwa haiko tena, lakini kulikuwa Lea na vijakazi wawili. Mwende mniletee wale wa mama yangu wakuye hapa, wale watatu. Biblia inasema hapa ambapo tumesoma. Biblia inasema hivi pale kwa 19 inasema ya kwamba Mwanzo 45 inasema hivi 19, sasa umeamriwa ufanye hivi, mjitwalie magari toka nchi ya Misri kwa watoto wenu na kwa wake wenu, na mchukue baba yenu mje hapa.